Okay, what's your name?
Mtanijua tu with time. Si nitafanya kazi na nyinyi.
What's your name?
King Chinga, baba lao. Nitakufinya.
Okay. Okay, so your name is King Chinga.
Yes boss.
Now tell me about yourself. I've said tell me about yourself.
Nilizaliwa mkahawani na mimi ndo mtoto wa mwisho wa mama mkubwa. Huwa lazima taa wa mwisho kabla niende kulala. Lakini nilikataa kutumwa dukani nikiwa mdogo, so alikuwa anatuma watu wengine wadogo zangu.
Now how does that come into business?
Si wewe ndo natafuta mfanyikazi, si unauliza maswali mimi nakujibu ama?
Okay. So Chinga, what made you choose this job?
Nani alikwambia nilichagua hii kazi? Mamangu ndo alinituma na ni lazima nimfurahishe. Lakini si kazi tu ni kazi, bora pesa baba, bora mkwanja huo unaingia tu kwa mfuko.
Okay. Okay, so Chinga, we are nearing an end of this interview. So I still have some two questions to ask you. So what's your vision for this company? Like in the next 5 years, where do you see this company?
Hai, hiyo mimi hainihusu, kwani kampuni ni yangu, si kampuni ni yenu. Sasa mimi nitafanyaje? Ama mmepanga kuhama? Kama mjapanga, basi kampuni itakuwa hapa hapa, lakini kama mmepanga mtahama, basi haitakuwa.
So that's your vision for this company.
Your vision of the company.
I see the time is about to. So Chinga, tell me about your education level.
Yes. Unataka nianzie wapi?
Start anywhere.
Niko na shada mbili na cheti. Shada ya kwanza ni shada ya uzamili na shada ya juu. Alafu nilisoma mara 8 darasa la pili.
You said Shada.
Yes, shada.
Okay. So you have two Shadas.
Yes, I have two shadas.
So the final question, tell me some of your strengths and weaknesses.
Oh. Naweza vuta shada 30 kwa siku.
So you, okay, give me your documents. Okay, that's mine, that's mine, that's mine. Hope you have indicated your phone number. I shall call you.